Mimi kwa majina yangu ninaitwa Eliasifu Mlay, ambaye ni mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo kutoka Dodoma. Naomba nitumie nafasi hii kufikisha salamu za wizara yetu ya kilimo tukiongozwa na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe mbunge, kwa viongozi wote wa kanda hii ya Nane Nane yenye mikoa ya Tabora na Kigoma, wakiongozwa na mkuu wa mkoa wetu mwenyeji Mheshimiwa Paul Matiko Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, kwa kazi kubwa mlioifanya ya maandalizi mazuri na kufanikisha kufanyika kwa maonesho haya ya Nane Nane na leo kuweza kuhitimisha kwa mafanikio makubwa. Vile vile ninaomba nifikishe salamu kwa kamati ya maandalizi na wadau wote kwa njia moja au nyingine walivyofanikisha maandalizi haya ya Nane Nane kufanyika na hatimaye leo tunafikia kilele. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nifikishe salamu kwa wakulima wote, wafugaji, wavuvi na wananchi wote kwa ujumla walioshiriki katika kufanikisha maonesho haya ya Nane Nane katika kanda hii ya Magharibi hapa mkoani Tabora. Mwisho, naomba nifikishe shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kutufungia maonesho haya leo tarehe 8 mwezi wa 8 2024 katika viwanja hivi vya Ipuli Tabora. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la maonesho haya ni kutoa fursa kwa wakulima na wadau wengine kuona na kujifunza matumizi ya teknolojia bora za kilimo, lengo likiwa ni kuongeza tija na uzalishaji wa uhakika wa chakula, kukidhi mahitaji ya viwanda na masoko ya ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pia nilipata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali yaliyopo kwenye viwanja hivi na nilipata kuona na kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo, ufugaji na uvuvi. Wadau wengi wamejitokeza kuonesha teknolojia zao mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi katika viwanja hivi. Wizara inaamini kwamba wakulima, wafugaji, wavuvi pamoja na wadau wengine wametumia fursa hii adhimu kujifunza, kuona na kupata taarifa mbalimbali za upatikanaji wa teknolojia za kilimo kama vile mbegu bora, pembejeo, zana za kilimo na uongezaji wa thamani, ikiwa ni pamoja na kujenga mahusiano na wadau wengine walioko kwenye mnyororo wa thamani ya mazao. Ni matumaini ya wizara kwamba wakulima, wafugaji na wavuvi watatumia vyema elimu hii walioipata katika kuongeza tija na uzalishaji wa mazao katika maeneo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kuwahamasisha wakulima, wafugaji na wavuvi kutumia teknolojia sahihi katika shughuli zao ikiwemo matumizi ya mbegu bora ili kuongeza tija na uzalishaji. Pia naomba kuwapongeza sana wakulima wote nchini kwa kazi nzuri wanayoifanya ya uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara na kufanya nchi yetu kujitosheleza kwa chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Nane Nane mwaka huu kama yalivyotanguliwa kuelezwa na wengine yanaadhimishwa na kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Naomba wananchi wote waitumie fursa hiyo vizuri ya kuchagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Baada ya kusema hayo, kwa kumalizia, wizara imejipanga kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi kwa wakulima ili kuweza kuongeza tija na uzalishaji wa mazao nchini, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutoa pembejeo za ruzuku, upunguzaji wa tozo kwa wakulima na kuendelea kutafuta masoko ya uhakika. Aidha, uendelezaji wa viwanja vya Nane Nane, wizara itaendelea na inatarajia kuendelea kuviendeleza kwa awamu.